As part of our asset financing.
Now, onto matters farming. Despite having one of Kenya's most sustainable coastlines for seaweed farming, Kwale County produces only 146 tons of weed annually, a figure that lags behind regional peers like Tanzania and Zanzibar, specifically, where seaweed has long been a major export earner. Now, the county government of Kwale, through its Department of Agriculture and Fisheries, is stepping in with a renewed strategy aimed at scaling up production and attracting more farmers into the value chain.
Kwa mfano ile variety yetu ambayo tunaikuza katika kaunti ya Kwale inaitwa Spinosum, ambayo ni it's a low value variety, na tumeweka mikakati ile tuweze kuintroduce ile high value variety ambayo inaitwa Cottonii, ili wakulima wetu waweze kupata mazao mengi na waweze kupata pesa nzuri zaidi katika kilimo cha mwani.
Tuliona kwa utafiti kama wakina mama na vijana wako wengi sana kwa huu mnyororo wa thamani wa samaki, ili wanafanya zile kazi za chini chini huko na hawapati kipato kizuri. And so this program is here to uplift the participation of women and youth.
Waingie katika value chain tofauti tofauti kama kufanya hizo value added products, kuuza, kupeleka mazao sokoni, kutengeza mazao tofauti tofauti kama sabuni za kuoga. Sasa tunaona wakati hivi ilivyofikia, mwani unasaidia zaidi ya wanawake.
Kulingana na sheria zetu, mwani ni samaki na mwani ni mti ambao unakuwa kule baharini na uko na faida nyingi, sababu mwani ni kama unarejesha hali nzuri ya mazingira.
And finally, Kenya produces between 5.2 and